Ngoja kwanza. Mimi ninajijua. Mimi roho yangu ina njia panda. Njia moja ya motoni, njia moja ya peponi. Hii ya motoni, hii ya motoni. Nawaona paka, mizimu, vitu vya ajabu ajabu wamekaa. Lakini ya peponi na kuona wewe umekuja unaniita njoo, njoo Sharobini, njoo, njoo. Na mimi siwezi kwenda motoni. Nataka niende peponi. Mimi najitahidi sana, najitahidi sana. Unajua kama juzi yule mwalimu wa science, si nilikwambiaga kuna mwalimu wa science hapa alisahau vinani vyake si vya kufanyia uchunguzi wa science. Nimeiba nikakuletea, tumeuza, tumepata hela. Ni kwa sababu nakupenda. Yaani kuna wakati nikikaaga naona kama wewe uwe ndo mwalimu wangu, masomo yawe yanaingia vizuri. Maana hao walimu hawajui kufundisha, lakini masomo yao yananifanya mimi nielewe kila kitu. Yaani kama juzi juzi, yaani mpaka tunaimba nyimbo wala wala hapo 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 hapo. Sasa mimi sauti haichelewi kukata, nikaa hapo hapo hapo. Sasa leo au nitoroke ili ujue nakupenda, nitoroke shuleni? Nitoroke? Walimu wenyewe sijui walimu wa wapi hawajui kufundisha. 7 mara 7 wenyewe wanajichanganya, utasikia 7 kujumlisha 7 77 777. Mi kwanza hamna mwalimu ninayemwogopa. Mi mwalimu simuogopi hata mmoja. Yaani wewe skola unanipaka mambo mazuri, mambo ya kwenye video, mambo anayeimbaga Aslay na yule msanii sijui nani, nampa na wewe ndio unanipanga mambo hayo hayo, na mimi mwenyewe namshukuru Mungu, nataka nikatumbue. Lakini wewe skola, wewe unanifundisha mambo ya ukubwani wakati mimi nipo utotoni. Yaani mimi inafikia hatua nikiona hata chaki na kwalua, hata chaki na kwalua nikauze nipate hela. Wewe skola, wale skola ni chumu kidogo. Asante na mimi. Skola una maaba moto moto kama ya kwenye nani. Skola leo jioni. Shikamoo mwalimu.
Sihitaji heshima yako mimi. Sihitaji kabisa heshima yako. Mimi mwalimu natumia hii natumia na kitumia hiki sijui anaita kiswaswadu. Wewe unatumia tachika simu kubwa kama hiyo. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na dada mwalimu.
Huyo dada yako eh? Ampigie. Weka loudspeaker hapo.
Halo.
Ulinielewa nilipokuambia kwamba nataka daftari kwa ajili ya karatasi ili ya mtoto wangu?
Nilikuelewa ndio.
Mbona kigugumizi wewe? Vipi? Toka muda ule kuna kitu hapo na kujua kuna kitu. Uko na mchepuko eh? Uko na nimekufunga kamera, unajua. Mpe simu, mpe simu. Sikufishi.
Huyu hapa.
Mpe sasa. Halo. La. Hivi wewe halo. Ukome kwambia kwa Hiyo mwanzo wako na mwisho. Yaani sitaki. Chukua hao unaochukuaga, huyo mume wangu sitaki, hiyo mwanzo wako na mwisho. Nishakwambia hiyo.
Sharudi. Ina maana wewe una mke? Wewe una mke? Kwa hiyo umekuja shuleni, mke umemwacha nyumbani, si ndio?
Ananipigiaga tu simu.
Huyu ni nani? Shika simu yako. Shika simu yako. Sasa nikwambie hili kosa ulilofanya sio kosa la mwalimu wa nidhamu. Hili ni kosa la kiserikali. Sasa unafukuzwa shule.
Ah, mwalimu, naomba nisamehe baba. Sitarudia tena mwalimu, naomba nisamehe.
Unafukuzwa shule.
Mimi shule bado naipenda, nisaidie mwalimu. Hiyo simu kwa kukuhakikishia mimi sitorudia tena. Naomba uichukue hiyo simu. Ili mimi tena naomba usimpigie simu hata kaka, hata wazazi wangu siwajulishe.
Yaani unakuja shuleni mke umemwacha nyumbani, Sharudi.
Ananipigiaga tu simu, sio mke wangu huyo dada.
Hili kosa ni la serikali kabisa. Hili wewe sio wa kusamehewa kabisa. Wewe ni wa kufukuzwa shule kabisa.
Tafadhali nisamehe mwalimu. Nisamehe, mimi sirudii tena, mwalimu, sirudii. Nisamehe. Tena mwalimu, nakuomba. Hizo laini ukitaka kuvunja zitupe, mimi sitaki tena kutumia simu, nisamehe mwalimu wangu.
Wow. Hey. Simu. Simu kali sana hii. Hapa ni mwendo wa kujiselfisha tu. Cha cha. Yaani hapa nimechukua simu, nimechukua sijui na huyo demu wake, sijui mke wake, vyote. Namba sipo. Hapa ni kumpigia tu. Tunafaidi. Raha.
I'll never fly again.